Sura imekuwa smashed, like yani vile unaiangalia tu hivi, like hey, unaona tu ah, hapana, this like you're seeing a horror movie live. Hiyo working in a mortuary, it's kind of bit scary kwangu mimi.
Unaogopa? Mm. Hello guys, it's your girl Brenda Gift and this is IPTV aka Idea Poa Television. Na leo tunaingia street kupatiana job ya mochari, so please like, share and subscribe na tuone comments watu watatupatia huku nje. So kuna kazi tulikuwa tunapatiana. Kuna mochari fulani tumefungua side za Matungu.
Mimi
Mochari.
side za
Matungu, unajua Matungu?
Matungu nimesikia hiyo place but sijui iko place gani.
Uko huko chini past nini, past Malakisi kidogo tu, ni distance ya 200 from here. Na tulikuwa tunatafuta workers.
Za mortuary we za mortuary attendant.
Mm. Naweza.
Eh.
Hapo jua inanichoma tu face hivi kidogo, hiyo jua inanichapa direct. Twende hivi. Tusimamie hapo kando. Hiyo job ya mortuary attendant. Tusimamie hapa.
Mortuary attendant tricky. Vile hiyo kitu ya ni horror kwa hizo na hizo mabodies huko ndani. As in like tena unajua tena like there are some bodies zinafika hapo ile yenyewe zitaka hadi kuangalia. Like unasikia kulikuwa na I don't know, kuna msee fulani alikanyagwa na magari tano hapo. Watu walikuwa wanaenda kuview mwili na hata ni ngumu, like ni ma pieces tu za nini. So imagine like kuna kitu kama hiyo imeletwa kwa mortuary, alafu you're supposed to come and view, unapata hata msee maybe ameng'olewa hata maybe ma eyeballs, alafu unapata like sura imekuwa smashed. So like you're hey, ngumu ngumu, like hey, imagine unaona mwili ndio imeletwa hapo, like kuna sura imekuwa smashed, like yani vile unaiangalia tu hivi, like hey, unaona tu ah, hapana, this like you're seeing a horror movie live. Hiyo working in a mortuary, it's kind of bit scary kwangu mimi.
Kuna kazi tunapatiana na ni kazi ya mochari. Sijui kama unaweza kubali.
Moja aje?
Kama wewe ni mamale, utakuwa unatengenezea watu wenye wako hapo hivyo ndani chai ama unafagia fagia hapo ndani. Si unajua saa zingine watu wengine wameletwa kama wamepata accident, hizo madamu zimemwagika hapo chini. So unapanguza. Mbona? Unaogopa? Mm. Hiyo kazi ni yani mortuary attendant, una receive mwili, then kuna shift.
Yeah. Mm.
Saa zingine unaweza kuwa night shift, saa zingine ufanye mchana.
Mm.
Una receive mwili kama maybe mtu amekuja haja nini vizuri, amejikunja, like unajaribu kumnyorosha hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Alafu wanalipa aje?
Tulikuwa tunalipa 79, lakini due to hiyo story na NHIF, housing levy, sasa tunalipa around 68, 67 hapo.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo mochari ndio imefunguliwa juzi, sasa imemaliza 2 months.
Oh, ni bado ni mpya.
Bado ni mpya, alafu tena si mochari ya serikali.
Mm. Oh, ni private.
Ni private.
Mm. Sasa unajua vitu kama NHIF mi sina, bado sijafanya hizo.
Sasa si ndio unaona hizo vitu, like ukishapata hiyo kazi ndio una process. Si eti lazima uende nayo.
Okay. Mm.
Si lazima uende na hiyo kadi ya NHIF. Ukipata hiyo kazi ndio una process.
Mm. Na sasa wewe ulikuwa unataka kwa muda gani?
Sasa hii list like leo inafaa niende na karibu watu watatu.
Mm. Mm. Kwa watu watatu.
Nipeleke by kesho jioni, maybe from Wednesday or Thursday unaanza job.
Mm. Mm. Okay, na sasa hii umepata wangapi?
Sasa nimepata mmoja.
Na kwa Kwa
Ha? Ameenda, ameniachia details zake, unabaki na details zako, your number and ID, alafu hizo vitu zingine utaleta ukikuja huko.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nachukua tu namba ya simu na nini ID number hizo peke yake.
Mm. Mm.
Ndio nilikuwa nataka kusikia opinion yako. Kama una
Na sasa mbona unachukua ID number na hajakupatia nini?
Okay, pia kama hutaki kupeana ID still okay. Unaweza nipatia tu namba peke yake.
Hajakupatia nini? Photocopy.
Photocopy. So ID number yani tunaenda kuconfirm kwa list.
Eh,
Hiyo siku unakuja job, unakuja na hiyo photocopy ya ID na photocopy ya birth certificate.
eh, mm. Oh, yeah, ID. Eh. Ah, hiyo iko tu sawa.
Mm.
Hiyo iko tu sawa. Juu unajua hata vile nafanya hivi, naenda tena kazi ya mjengo saa hii usiku hii.
Mm.
Unajua kuna fundi, mimi mwenyewe sijui kujenga lakini mimi ni mtu wa mkono.
Mm.
Sasa vile naenda hivi tuko tunaenda pale hapa mbele Shule yenye inaitwa Rojaro. Sasa tuko tunaenda karibu hapo. Sasa tuko tunaanza usiku mjengo. Juu ni kitu yenye inafaa itumike kesho ama kesho kutwa.
Oh. So si mbaya. Kama umekubali ni sawa.
Sasa basi uchukue namba alafu tutawasiliana tuende.
Sasa nichukue.